Mimi nakwambia mwandishi, hebu imagine, chukulia picha tu kwamba kuna Sowah, kuna Feisal, kuna Mpanzu, kuna Kibu, si kuna nani, hiyo timu inakuwaje? Hiyo timu inakuwaje?
Na safari hakuna kutumia wazee wafupi wala mbuzi.
Tutakuja nao pia. Hao pia tunakuja nao, wafupi, warefu, tena safari tunaingia na ng'ombe kabisa, sio mbuzi tena.
Na ng'ombe.
Na atawapiga hawa utopolo. Swala la Feisal limeisha.
Wewe
Swala la Feisal tusizungumzie.
limeshaisha.
Yule ni mchezaji ambaye tunamhitaji. Na unajua mwandishi, leo ni kuweke wazi kwamba Simba mchezaji ambaye anamtaka hashindwi kumchukua.
Funua baba.
Yaani yoyote yule tukiamua, yani tukiamua tunamtaka. Fadlu aseme tu bwana anamtaka huyu, basi swala limeisha.
Namtaka huyu. Shughuli imeisha.
Yaani limeisha. Narudia, ngao ya jamii. Narudia, ngao ya jamii. Kama huyu chawa yupo, tusicheze na utopolo. Tumechoka kufungwa, huyu atatufungisha mara 6.
Kwa hiyo hamtaki kufunga tena na
Hapana, tumechoka, hatutaki. Yaani shida yetu kufungwa na Yanga, hatutaki.
ndio nyinyi hamtaki. Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mhindi wa Simba hapa. Tunaenda kuzungumzia swala zima la usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Simba, wachezaji mbalimbali wakiingia kwenye klabu ya Simba. Jina kubwa ambalo limetikisa ni jina la Jonathan Sowah, akionekana kuchana picha moja hivi huko kwenye utambulisho, jambo ambalo limezungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile tumeona account rasmi ya wekundu wa Msimbazi Simba kumfollow mchezaji kiungo hatari wa hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Feisal Salum Feitoto, na usajili wa wachezaji wengine wa nje nchi ambao wanalindima kuingia kwenye klabu ya Simba. Wenyewe wanakuambia wanataka taji la bara la Afrika, taji la CAF Champions League, ndio ndoto za tajiri wa Simba Mohamed Dewji. Mhindi wa Simba, hongereni sana kwa usajili ambao unaendelea hivi sasa.
Ndio, asante sana. Unajua mwandishi, huo usajili uliofanyika mwaka huu umefanyika na tajiri mwenyewe kaingia sokoni, na tajiri kaingia sokoni kutokana na matakwa ya Fadlu Davids, kocha wetu mkuu.
Tajiri mwenyewe. Manake haya yanayotokea ndani ya Simba ni matokeo ya kocha Davids Fadlu.
Ndio baada ya kuona mapungufu yaliyokuwepo sio sana madogo msimu uliopita, Mo amefanya na namshukuru sana, na amefanya kitu la maana sana kwamba direct amemshirikisha kocha mkuu ambaye anajua mapungufu ya timu. Baada ya hapo, na imani kwamba safari hii hamna kiongozi yote ameshirikishwa katika usajili, kwa sababu unajua mwandishi, tatizo Mo anapotoa hela, hela zilikuwa napigwa, hela watu wanazipiga kwa 10% zao. Sasa mimi na imani kwamba mwaka huu kutokana na mwenendo wa usajili kwamba Mo mwenyewe ameingia sokoni na amekaa na Fadlu na kujadili wachezaji wa kuwasajili.
Manake nataka kuniambia kwamba tajiri mwenyewe Mohamed Dewji amemwita Fadlu chini, amekaa naye chini kama ile video ambayo tulioiona walipokutana, manake walipanga mipango namna ya kusajili.
Ndio tuliona sawa kabisa, sawa kabisa, na matakwa ambayo alikuwa anataka Fadlu, Mo ameyatekeleza,
Ametekeleza.
na imani ameyatekeleza kwa 100%.
Hebu tuone sasa.
Unajua mwandishi, tuanze na usajili wa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah huyu mtu wa Singida Black Stars huyu.
Unajua mwandishi, hao Singida na upande wa pili wanadai tumempata bure. Hatujampata huyu mchezaji bure.
Hamjampata bure.
Mimi nakana hilo swala. Hata kama tumempata bure, hata kama tumempata bure, Singida wameamua, lakini lazima tumemlipa mchezaji.
Mmemaliza na mchezaji wenyewe moja kwa moja.
Kwa timu sawa tumemalizana, lakini kuna ule makubaliano ya timu na mchezaji,
Maanake unataka kuniambia kwamba inaonekana kule dada alimaliza mkataba wake akawa mchezaji huru. Sasa nyinyi Simba mnakaa na mchezaji na makala wake kumalizana naye ili mumsajili sasa kwenye klabu yenu.
ndio manake. Sasa hela aliyopewa Jonathan Sowah, hizi timu 16 za Tanzania ambao wanashiriki ligi kuu hawana thamani kuliko hela aliyopewa Jonathan Sowah.
Mhindi wa Simba unanipanga bwana.
Ndio nakwambia hivyo.
Ya kweli hayo?
Tena hayo ya ndani nakupa.
Bwana wewe.
Hayo nakupa ya ndani.
Ina maana ukichukua Yanga, ukichukua
So Yanga timu 16, yani 15, Simba ya 16, timu 15 wachezaji wao waliwasajili na thamani yao haifiki ya Jonathan Sowah.
hizi 15.
Tena hiyo nakupa za ndani.
Mhindi wa Simba. Sasa hii ni nini sasa Mhindi wa Simba?
Tumefanya kufuru kumpata Jonathan Sowah. Upande wa pili walikuwa wanamtaka sana.
Wewe.
Walikuwa wanamtaka sana. Lakini safari hii wameshindwa.
Ndio ubaya bwela huu?
Ndio ubaya ubwela wa Mo. Huo ndio ubaya ubwela wa Mo.
Ndio Simba ya moto hii. Lengo lenu ni nini sasa kumuingiza huyu bwana Jonathan Sowah?
Unajua mwandishi, kusema tuongee ule ukweli kimpira, tulikuwa na hatuna striker wa kufumania nyavu kama Meddie Kagere.
Nimeona baadhi ya picha watu wanamlinganisha Jonathan Sowah na Meddie Kagere.
Ndio hiyo nakwambia, kama Meddie Kagere, kama John Bocco, Rafael Bocco, ambao walikuwa wepesi kuona nyavu za wapinzani.
Za goli.
Lakini safari hii tunashukuru na tuna imani Jonathan Sowah atafumania nyavu za timu pinzani na atawapiga hawa utopolo ambao walikuwa wanamtaka.
Atawafunga? Lakini nakumbuka kuna mechi moja ambayo kuwafunga kwenye mechi ya kimataifa kwa penalti.
Ndio aliwafunga, ndio aliwafunga, na atawafunga zaidi bado mwaka huu, na atawafunga zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, mwandishi, usajili wa Jonathan Sowah tumeridhika nayo, tumeridhika nayo na tuna imani atatupeleka kwenye ahadi yetu.
Jonathan Sowah huyo. Mmeridhika nayo. Lakini bwana Mhindi wa Simba, kuna kelele mtaani zinasikika kwamba kuna yule mdhamini wenu aliwaahidi nyinyi wana Simba kwamba atasajili mchezaji mmoja mnayempenda. Yaani nyinyi mashabiki, mchezaji mmoja tu ambaye nyinyi mnampenda. Ndio watu wanasema huyu wamsajili Feisal, nasikia Feisal asajiliwe, na kwa ndani nasikia kwa ndani mmeshaanza kufanya naye mazungumzo Feisal, nasikia hizi habari za kweli bwana Mhindi wa Simba?
Mbona unajua mwandishi, swala la Feisal limeisha.
Wewe
Swala la Feisal tusizungumzie.
limeshaisha.
Yule ni mchezaji ambaye tunamhitaji. Na unajua mwandishi, leo ni kuweke wazi kwamba Simba mchezaji ambaye anamtaka hashindwi kumchukua, awe kwa thamani gani.
Funua baba. Hata mngemtaka, unataka kuniambia hata mngemtaka Ronaldo?
Tuna wawekezaji yani yoyote yule tukiamua, yani tukiamua tunamtaka. Fadlu aseme tu bwana anamtaka huyu, basi swala limeisha.
Namtaka huyu. Shughuli imeisha.
Yani limeisha. Ndio Simba hiyo.
Mhindi wa Simba. Hii Simba mnataka kucheza na nani sasa? Mbona mnatishia sasa nyinyi?
Unajua hii Simba ya kucheza na Madrid, hii Simba ya kucheza na United, hii Simba ya kucheza na City. Umeona bana, hii Simba hii Simba unajua mwandishi, mimi huwa sipendi kupamba sana wachezaji kabla msimu hajaanza.
Hii Simba hii.
Mimi nachotaka tuliowasajili tuwaone vitendo vyao kwenye pitch. Hata huyu nani msemaji wetu anapenda sana kuremba remba wachezaji.
Ahmed Ally.
Ndio hiyo nakwambia, anapenda sana kuremba remba. Lakini swala la kuremba sasa hivi halipo, tuone pitch wachezaji wanafanya nini. Sisi tunataka kuona kwenye pitch.
Lakini Feisal mchezaji mzuri, mchezaji mbaya?
Huyu ni balaa na hatari.
Balana hatari.
Huyu jamani hatari.
Zile nje box zile.
Wewe nakwambia, mimi nakwambia mwandishi, hebu imagine, chukulia picha tu kwamba kuna Sowah, kuna Feisal, kuna Mpanzu, kuna Kibu, si kuna nani. Hiyo timu inakuwaje? Hiyo timu inakuwaje mwandishi?
Hebu rudia tena, rudia tena usikie.
Kuna Mpanzu, kuna Kibu, kuna Sowah, kuna Feisal. Hiyo timu inakuwa ya hatari gani?
Ina maana unataka kuniambia kwamba
Alafu katikati kuna Kagoma,
watu hawata timu uwanjani pale?
kuna Kante.
Unataka kuniambia kuna watu hawata timu pale uwanjani?
Hamna pale timu, pale hamna timu.
Ina maana safari hakuna kutumia wazee wafupi wala mbuzi.
Tutakuja nao pia. Hao pia tunakuja nao, wafupi, warefu. Tena safari tunaingia na ng'ombe kabisa, sio mbuzi tena.
Na ng'ombe.
Afu atukimbie.
Mnaingia na nini?
Afu atukimbie.
Mnaingia na nini?
Tunaingia na ng'ombe.
Pale
Tunajaza BM lote.
Lengo ni nini sasa?
Yaani safari tuko vizuri.
Mnataka kupiga mtu goli ngapi sasa?
Yaani safari tuko vizuri.
Mnataka kupiga goli ngapi sasa?
Unajua mwandishi, mimi nasema na hebu narudia tena kwamba huyu kiongozi ambaye hatumtaki Huyu kiongozi kama ambaye hatumtaki, ikitokea tukaingia fainali na utopolo nyuma mwiko, tusicheze kama huyu yupo chawa. Tena hiyo kipande yani usikikate.
Wewe.
Huyu chawa kama yupo hajajiuzuru, mimi nashauri tusicheze na Yanga kombe la jamii, nani, ngao ya jamii.
Ha?
Huyu atatumiza tena chawa huyu.
Mtafungwa nyinyi tena?
Atatumiza huyu. Timu tunayo nzuri, lakini huyu atatumiza tena. Unajua mwandishi, leo wachezaji ambao tunataka kuwasajili sisi, wachezaji ambao tunataka kuwasajili sisi, siri zinavuja.
Yale ya Musa Barakonti ni ya kweli?
Inawezekana ni kweli, inawezekana ni kweli, mimi nakiri.
Ha?
Kwa sababu yule mchezaji sio mbaya, ni mzuri.
Huyu wa usiku wa jana Huyu wa usiku wa jana huyu.
Sawa, sasa hivi tunamwona mbaya kwa vile hatukumpata. Nani?
Huyu wa usiku wa jana mtambulisha Yanga Africans huyu usiku wa jana huyu.
Huyu ni striker.
Huyu amkumtaka huyu nyinyi?
Huyu mimi huyu hatukumtaka.
Amkumtaka
Huyu hatukumtaka. Lakini bao kubwa tumeyapiga kwa Soa, basi Tumemaliza.
Kwa Soa.
Sasa mwandishi, narudia ngao ya jamii. Narudia ngao ya jamii. Kama huyu chawa yupo, tusicheze na utopolo. Tumechoka kufungwa, huyu atatufungisha mara 6.
Kwa hiyo hamtaki kufungwa tena na
Hapana, tumechoka, hatutaki. Yaani shida yetu kufungwa na Yanga.
Ndio nyinyi hamtaki.
Hatutaki.
Mmefika finali kombe la shirikisho barani Afrika. Watu wanashangaa inakuwaje mnafungwa na timu ambayo imeshindwa kufika kule.
Unajua, Ndio maana mwandishi nakwambia kwamba mwaka jana timu sio ilikuwa mbaya, timu ilikuwa nzuri mpaka tumefika hatua ya fainali.
Kwa maanisha kuna mauzauza.
Ndio maana yake. Ndio hao tunawapigia kelele, hatumtaki huyu. Aondoke kwa uzuri.
Kwa nini msivumilie mpaka mwisho wa utawala wake?
Sasa kama kuvumilia mwisho wa utawala wake, basi tusicheze ngao ya jamii na utopolo. Mimi naomba hivyo kwamba kama tunamvumilia mpaka uchaguzi ujao, basi tusicheze ngao ya jamii na utopolo. Huyu atatufungisha, huyu chawa la Yanga, huyu mtu wa Yanga huyu. Tushamgundua sisi.
Kwani
ameshatufelisha mara 5 na Yanga, hatutaki, tumechoka.
Kwani yeye kwenye utawala wake hajawahi kuifunga Yanga?
Hajawahi kuifunga.
Ngao ya hisani ile?
Ngao ya hisani kwa penalty ndio tulishinda. Lakini hajawahi kuwafunga Yanga.
Kwenye ligi maana yake inamaanisha
hajawahi.